Chama cha ACT Wazalendo kimetangaza kuimarisha ushirikiano na vyama vya siasa hasa katika kudai demokrasia na katiba mpya. Katibu wa Itikadi, Uenezi na Mawasiliano ya Umma ya chama hicho Ado Shaibu amesema hayo alipokuwa akitangaza mikakati minne ya kipaumbele itakayotumika kufanya siasa mwaka huu 2018. Mbali na hilo, pia wamejipanga katika kuimarisha ushirikiano na vyama vya wafanyakazi. Kitawasemea wafanyakazi wanaolipwa mishahara duni, mazingira duni ya kufanyia kazi na uonevu unaofanywa na waajiri. Aidha, mwaka huu ameeleza chama hicho kitafanya uchaguzi wa ndani ya chama kuanzia ngazi ya shina hadi taifa.
Kiongozi wa chama amekwenda amezungumza na ndugu Freeman Mbowe, amezungumza na ndugu Hashim Rungwe wa Chauma. Chauma haipo Ukawa. Tutashirikiana na wapinzani wote katika mapambano ya demokrasia na kudai haki ikiwemo katiba mpya.
Suala la ukataji kodi nalo linaibuka na kuitaka serikali kuangalia upya sheria ya ukatwaji kodi kwa mafao ya wazee.
Na itawadhulumu haki za wafanyakazi, kwa sababu wafanyakazi wanakatwa kodi kila mwezi kwenye mishahara yao. Sasa inakuwaje tena wakati wa kustaafu pensheni yao ikatwe kodi? Kwa kweli tunasema hii sheria ni mbaya, irekebishwe au iondolewe.